Stand right now, we must run probably as ODM. So the requirement is that ODM must therefore endorse a presidential candidate. The delegate must do those. That is the main agenda for tomorrow's special National Delegates Convention.
Na mama mmoja katika eneo la Mosoriot katika kaunti ya Nandi anaomboleza kifo cha mtoto wake ambaye analaumu shule moja katika eneo hilo kwa kusababisha kifo hicho. Anasema kwamba sasa mwili wa mtoto wake umekuwa katika chumba cha kuhifadhia maiti kwa wiki 2 sasa, asiwe hata na shilingi ya kuweza kusafirisha mwili wa mtoto wake na kuweza kumzika. Mwanahabari wetu Elvis Kosgei ametuandalia taarifa hiyo.
Huenda huu ndio ulikuwa usihai wa mwisho wa marehemu Kevin akiwa duniani. Tunampata Skola Chepkemoi, mamake mwenda zake. Hapa anasubiri majirani angalau waje kumnasua kutokana na mzigo mzito wa kuhifadhi mwili wa mwanaye mpendwa. Lakini hafla hii ilihudhuriwa tu na wanawe wachanga waliofiwa na ndugu yao. Kwa mjibu wa Skola, walimu wa shule ya msingi ya Kapsile wamemtenga kama jini. Majirani nao wamejitia amnazo.
Na wenye walifanya kitendo chote shule siwaoni shule. Wazazi ya watoto siwaoni. Sasa ikawa ni kikwazo hapo. Kaona hao watu walikuwa wananidharau. Na hapa sasa unaona sasa hakuna mwenye anakuassist hapa.
Cha kuwatua moyo ni kwamba Skola hana popote pa kupaita nyumbani.
Hata kama ni wewe unapitia uchungu yenye utawahi hata kula kwa hiyo nyumba. Juu mtoto anakuambia twende tulete ule ndugu yetu tukule pamoja akilala hapa. Tukisongesha hii nyumba, tukirudisha nje na mtu huko amelala moja. Sasa ombi langu juu sina shamba penye wataweza weka huyo mtoto, heri tu muone vile mtanisaidia ama niletewe tu maiti nikae naye.
Ni kijana ambaye ni twin brother yake, alikuja kuniambia niende nirudishe ndugu yake ambaye mimi ndio nilimpeleka hospitali.
Kabla Kevin kukata roho, Skola anadai kwamba Kevin alimwambia waliomuua.
Kashindwa juu penye huyu mtoto anataka ni wapi. Akarudia ya pili tu wale watoto wawili wanafunzi wa shule na mwalimu. Na ananiambia umekataa kusikia chenye nasema unipeleke niende juu. Kurudia ya tatu sasa nikishika yeye anaongelea tu wale watoto wawili na mwalimu wa hiyo shule. Na kuomba kwake anataka aende juu. Kusikia sasa sijaelewa juu penye anataka, kaniambia uniache sasa nilale kwa kitanda.
Tuliwasiliana na mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Kapsile Thomas Kili, akadai kwamba madai ya Skola si ya kweli.
Si unajua the issue is iko kwa polisi na siwezi comment anything kwa sababu si unajua kuna wakubwa wangu, lazima uwaulize kwanza, alafu watu kwa kuambie tayari wako na statement.
But you are the headmaster.
I know I'm already been interdicted.
Huh?
I'm already been interdicted.
Okay, I want to know if you are
Huyu mtoto akuumia.